Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Kanyasi, hiyo timu inaenda kucheza na Young Africans mchezo wa kirafiki ni timu ya namna gani? Tunaomba tafadhali, hebu tueleze kidogo tuweze kuijua hiyo timu inaenda kucheza na kikosi cha Young Africans. Well, kikosi cha Rayon Sports kinatokea ukanda wa Nyanza, lile eneo la Nyanza. Hii ni Southern Province ya Rwanda, nao iko pale Kigali, Rwanda. Ni timu ambayo inashiriki Rwanda National Football League na inaotumia uwanja wa Amahoro ni Kigali, na zamani ulikuwa unafahamika na sometimes wanatumia uwanja wa Kigali Pele Stadium pamoja na Nyamirambo nyakati tofauti tofauti. Hii ni timu ambayo imeshinda makombe 9 ya Rwanda na ni timu ya pili kushinda makombe mengi, lakini pia imeshinda Rwanda Cup, CECAFA 1, Peace Cup 9, Akangikoro 3, Intwari Cup mara 2 na Kigali 100 Years Cup wakiwa wamebeba mara moja. Lakini pia wamebeba wana nickname inaitwa Ngikundiro. Maana yake ni kwamba the favorites, kwa maana timu inayopendwa zaidi, na ni moja kati ya timu ambayo ina watu wengi ambao wanaisupport. 80% ya wa Rwanda wanaisupport hii timu. Ilianzishwa lini? Ilianzishwa mwaka 1968 Nyanza, na baadaye ika move kutoka Nyanza kwenda Kigali, na hii ilikuwa ni mwaka 1986. Baadaye mwaka 2012 kulikuwa na makubaliano kati ya Nyanza District Authorities na Gikundiro, wakatoka moja kwa moja wakarudi Nyanza wakitokea kule Kigali. Na mwaka 2012 na timu ikawa imekuwa absorbed kama Nyasa Football Club, na baadaye ikaja kurejea tena mwaka 2011. Ni timu ambayo imeshiriki michuano ya CAF Champions League mara 9, imeshiriki CAF Confederation Cup mara 4. Mara mwisho walifika hatua ya quarter final kwenye Confederation Cup mwaka 2018. Kikosi chao jinsi kilivyo hakina watu wengi ambao ni mastaa, lakini hapa waliwahi kupita makocha kadhaa ambao wana historia nzuri. Moja kati ya watu ambao waliwahi kufundisha hii timu na wamefundisha Tanzania ni pamoja ni Didier Gomes da Rosa mwaka 2012-13, Luc Emery ambaye alifundisha Young Africans, na yeye aliwahi kupita hapa. Wote hao wamefundisha Young Africans, lakini kocha ambaye anaifundisha sasa hivi anaitwa Roberto Oliveira Goncalves de Carmo, ambaye huyu anatokea pale Brazil. Hiki ndio kikosi cha Young Africans ambapo msimu uliopita, I mean cha Rayon kitakachocheza na Young Africans msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 63, wakiwa wamefunga mabao 43 wakifungwa mabao 17. Mchezaji wao ambaye alikuwa na performance nzuri alikuwa ni mchezaji ambaye anatokea pale Mali aliyefunga mabao 18 katika mabao 10 na alifunga mabao 10 na ngapi? Ngoja nidhibitishe nisije nikadanganya. Alifunga mabao 13. Aliyekuwa top scorer ni Uba aliyefunga mabao 18. Huyu anaitwa Ngenga Fall ambaye yeye amezaliwa mwaka 1999, ni Msenegalisti na ndiye anayekipiga kwenye kikosi cha Rayon Sports. Amefunga mabao 13 katika msimu uliopita. Wamemnunua kutoka kwenye timu inayofahamika kama Pribram na yuko pale kwa makubaliano maalum mara baada ya kununulika, na hiyo timu aliyokuwa anachezea iko kule Czech Republic. So amerejea barani Afrika kwa ajili ya kupeleka moto. Ni hayo tu kwa sasa, asante bye bye.